Nimekuwa nikishughulikia hii kesi ya mauaji.
Yes.
Kuna jamaa alifanya uhalifu kule Kakamega na ametorokea, na kwa utafiti wetu inatuonyesha kwamba amejificha mahali hapa Kona Mbaya.
Yes. Okay.
Naona ako na mkono refu kushinda ya serikali. Mr. Duncan.
Magma, hii kitu iliingiaje station?
Yes sir. Ah, afande, mi hii kitu mi ndo niliweka hapo kwa sababu nilikuwa naifuatilia kwa investigation.
Una investigate kuhusu hii kwa ruhusa ya nani?
Investigation ya gani? Hii ni biashara yangu.
Lakini investigation ishamaliziwa kwa sababu hao ndo wahusika wakuu mkubwa.
Wewe nakulipa kila wiki unakuja kuongea hivi hapa.
Na
Yes.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana madam.
Uko mzima?
Nashukuru, labda wewe.
Ah, tuko salama.
Ah.
Yes, tukusaidiaje?
Ni Sergeant Joseph Baraza kutoka Kakamega, kitengo cha upelelezi.
Okay.
Na sababu niko hapa leo madam, ni kwa sababu tuko na kesi kubwa kabisa, tuko na shida kubwa.
Tunaweza saidia vipi?
Kuna muuaji alitekeleza mauaji pale Kakamega na akaweza kutoroka. Na tumekuwa tukifanya upelelezi na utafiti. Na hiyo upelelezi imetuleta hadi hapa Kona Mbaya.
So, what does the bank got to do with everything?
Ningependa uweze kutusaidia mcooperate ili tuweze kumshika. Na ndio maana nikaona niweze kuja kaa uko na utusaidie na CCTV ya jana.
Abdi. Abdi.
What? Ah, umenitoa kwa ndoto sasa huyo demu nitampata wapi?
I'm sorry. Ukoje lakini?
Aje nini?
Okay, I'll go straight to the point. Abdi, uko na shida. Na as much as you might think hiyo problem ni yako, it's affecting us in one way or another. So boss, hata boss amesema we reach out and try to assist.
Pilipili sio ila ya kuwashia nini? Hiyo pilipili umeikula yenyewe? Umeikula?
It's not about pilipili mimi kula ama kuniwasha. It's about shida yako ni yetu. Because wewe ni wetu na tuko na wewe hapa tunafanya kazi pamoja. So tutakuwa tunafikiria maybe if you unaweza kubali tukuletee counselor.
Si aje cancel wa nini?
Counselor ni mtu ambaye atakuongelesha, hata take sides, hata kujudge.
Ah. Sheriff the Peddler.
Karibu.
Eh, Pedi, mambo. Wapi maluku masuti suti? Hujavaa leo?
Sasa wewe hizo ni gani sasa? Huyu sasa ni gani hizo ameanza?
Hapana, si ulikuwa maluku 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 maluku. Ah, suti kwa wapi?
Madam, kuna venye nilikuwa nauliza juu huko nje kuna venye kumeboeka, kumekauka. Kama kuna venye unaweza ongea na mkubwa, umwelezee hali ndo at least kama kuna kitu naweza saidia hapa, I will be glad.
Amongeleshe nini? Wacha nikwambie vitu kama nyinyi ndio hatutaki kwa hii station. Sisi kama polisi huku nje cheki tunajaribu as much as yetu tunaweza polisi waonekane kama watu wazuri, lakini sababu ya vitu ndogo ndogo kama nyinyi mnaharibu jina yetu ya polisi. Na kama polisi ni watu corrupt, polisi ni watu wabaya, sababu ya jina kama hawa. Sikiza, kama hii kazi uzani nayo, hii ni calling. Fanya kazi zingine, sawa? Hamtatuharibia jina Lavenda. Huku nje Lavenda sio jaribu kwenda kwa polisi. Polisi ni mtu yani amejitolea, ni calling. Lakini juu ya vitu kama hizi, jina yetu ya polisi huku nje ni mbaya. Ai?
Kesi ya msee iko kotini. Don't overact.
Bwana si polisi.
Na ni unajua anafaa kuwa ana report kwa station yake.
Imagine hiyo kesi yake. Polisi ameshikwa na bangi na madawa. Huyu ni polisi?
Sasa unacheka nini?
Hapana. Hatuwezi fanya kazi hivyo.
Fanya hivi.
Waizi wakae kivyao, polisi wakae kivyao.
Enda uongee na afande. Ukishamalizana naye nitafute niko tu around.
Asante sana madam.
Pedi. Sheriff the Pedi. Nakwambia hata mfanya roho yangu ikatulia kidogo. Why?
Sababu umerant, umevent out ndio ukasikia vizuri. Abdi, imagine you need help. Hebu imagine just the other day hapa tulikuwa tuna admire Magma. Magma alikuwa anakaa ni kama sasa amekuwa role model. Tunamuadmire, he has money, anaishi maisha poa, only for us to find out kwamba huyu msee ana deal na drugs.
So tulikuwa tunaji question, is there something we're doing wrong? Mimi ninge advise hivi. Let us get you a counselor. Try to get help. Huu ni mtu ambaye hakujui, ataongea na wewe, hata kujudge, hata take sides, hata kusikiza na kupatia ushauri ambao unahitaji kwa sasa.
Ni wa kike kama wa kiume?
Tutaangalia preference yako, ungetaka male or female.
I prefer a lady.
I'll just make a call.
Naweza pata picha yake kabla umuite?
Oh, ungetaka kuona picha before?
Ndio nijue naongea na nani?
Tutaorganize. Sawa sawa?
Mweupe ama mweusi? Teke teke.
Ah, mama. Hello mama.
Duncan, habari yako?
Mzuri mama, uko aje?
Niko poa, unaendeleaje?
Niko tu poa.
Uko wapi?
Niko tu poa mahali niko.
Mtoto wangu, utajificha mpaka lini?
Mama, mimi niko tu sawa, kujificha tu heri nijifiche tu hivyo.
Duncan, mimi ni mama yako na nakuomba unisikize na unisikize kwa makini.
Sasa ni nini mama?
Enda ujilazimishe kwa polisi
Ati?
na uambie kila kitu kile kilifanyika.
Mama, hiyo nayo haiwezi kusema tu kweli. Hiyo nayo haiwezi. Hiyo nayo hata ili nitoroke inji tu ingine niende tu kabisa tu yani.
Enda ujilazimishe kwa polisi na uambie kila kitu.
Mama, hiyo nayo haiwezi na nimeshakwambia tu hivyo haiwezi. Mimi hata haiwezi kabisa. Anita wangu. Mpenzi wangu, unajua sikukuua kwa kupenda kwangu. Kukuua tu ilikuwa tu ni ajali. Anita, please forgive me. Nilikuwa nakupenda hata wewe ulikuwa unajua. Kukuua ilikuwa tu ni ajali. Anita, I still love you. Please forgive me. Tafadhali.
Yes, good afternoon, sir. Yeah, sir. I'm from the bank. Na nimeweza kupata hizo footages za bank, na cha kushangaza ni kwamba huyu jamaa akiingia ATM ni jamaa mmoja, akitoka ni jamaa mmoja, lakini kwa tracker zetu zilikuwa zinaonyesha kwamba ni kuna Brian Knight na kuna Duncan Julius moving together. Yeah. Kumbe ni jamaa mmoja saa. Yeah. The same same Duncan that anatumia hiyo simu ingine ya kupokea pesa ameregister na a different ID, sir. Ah, I got the guy, sir. Manake nilikuja kugundua kumbe huyu ndio ule jamaa wangu wa bodaboda aliyekuwa akinipeleka hapa na pale. Saa usishangae, shangilia. Manake I got him now. Yeah, in the next 1 hour we'll have him in custody. All right, right away, sir. Okay, consider it done.
Aha.
Afande.
We. We nani?
Sheriff Magma, afande.
What?
Sheriff Magma.
Selebu Magma.
Yes sir.
Ni nani huyu? Unatoka wapi? Kwenu ni wapi? Kaa huko.
Afande.
Kaa huko.
Asante afande. Sheriff Magma afande.
Ah, Seleb.
Sheriff Magma. Mi ni mwenye alikuwa na kesi hapa last week nikaambiwa nikuwe na report each and every week.
Oh. Oh. Oh, Magma.
Yes sir, yes sir.
Okay. Ulikuwa unataka nini?
Ile kesi ya last week yenye ilikuwa tatanishi.
Magma wa mihadarati.
Oh, ndo afande nimeona huko nje niko idle sana nikaona nikuje kwa sababu hapa naweza hitajika.
Cause wewe ni idle, yes. Unasaidia nini wewe mtu wa mihadarati? Sasa unataka kusaidia nani? Which where? Listen. Wewe si mtu unafaa kumix na binadamu wengine. You are not fit in the society. Especially small children. You cannot mingle with small children. Wewe ni hatia, wewe ni hatari kwa usalama. If unaweza shughulika na mihadarati kwa watoto wa wenyewe.
Afande.
Afande, ilikuwaga bad influence na shetani. Unajua watu huko nje unaweza wakwambie tufanye hivi tufanye, na mimi ndo ninaachwa kwa goli.
Anaumia.
Setani na bad what? Sisi tukizaliwa hatukukutana na setani, hatukukutana na bad influence, si ndio? Na tukafika hapa mahali tumefika. Listen, let me tell you, ati yes. Sikiza. Wewe watu wanakuwa good role models. Wewe ni bad bad model. Rotten model. Hufai kuhusika hata mahali popote katika jamii. Kama wewe ulipata bahati ukasoma, ukaliswa vizuri, ukalelewa vizuri, ukaenda shule na ukapata Mungu akakubariki akakujalia na kazi mzuri. Instead usike hiyo kazi yako vizuri ukaikoroga mwenyewe unaiharibu. Hebu niambie hii kesi mahali itaenda na ikuharibikie, si wewe kwisa. Let me tell you my friend. Ingekuwa ni ati sasa umerudi ikiwa tunakuita hii, hatuwezi kukuita hii.
Afande, ndo maana nimeona nijitolee ule mtu mwenye atapatikana na mihadarati ikienda kwa watoto, nijitolee muhanga ni deal.
Yes. Hawezi wewe uwezi. Ah, wewe wachana na kusaidia wewe uwezi. You are totally rotten. Kama tayari ulikuwa umeshaanza, unafikiri kuna mtu anaweza kuachia mtoto wake? Si utaharibu watoto wenyewe? Mavile let me tell you, kama kuna kitu maisha yangu sipendi ni mtu ambaye anaharibu watoto wa wengine na mihadarati. Wewe ungeharibu, ungeharibiwa na mwingine, ungekuwa wapi? So watoto wenyewe waone wakitoa makamasi wanatembea midomo mate inamwagika, wajiwezi because of you.
Afande, hapo ndo najaribu kurekebisha kwa sababu yenyewe nimeona yenyewe mimi mwenyewe nimefanya makosa.
Wacha nikwambie, maisha ya mtu ni choice yake. Mtu ndio make choice. Mtu yote normal ndio ujimekea choice ya bad life, good life. Ukisema unafuata influence, utafuata. Fanya hivi. Sikuhitaji.